Sisi tunasema Allahu maujudun bila makani.
Je, haya maneno ni Qur'an, ni Sunna au ni kauli ya salafu gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd. Ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Subhanaka Allahumma la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, naendelea kufuatilia majibu yetu dhidi ya mpotoshaji Bwana Yusuf bin Diwan hadana Allah wa iyyah. Bado sisi tunaendelea kumjibu katika upotoshaji wake anaokuja nao, muda wa kuwa bado anazungumza. Maadamu yeye bado anazungumza upotoshaji wake, na sisi hatuacha kumweka sawa biidhnillah ila an yasha Allah ta'ala. Na tulitangaza mwanzo wa jambo hili kuwa jambo hili ni imma tano, ni imma mbili, ima mimi au yeye. Kwa hiyo muda wa kuwa hatoacha kuzungumza huyu bwana upotoshaji wake, na sisi hatutoacha kumweka sawa na kuzungumza uhalisia wa jambo linavyotakiwa kuwa kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Na ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye juu ya arsh atuthibitishe juu ya lile tunalolitetea, na azithibitishe hujja zetu dhidi ya bwana huyu na wote wenye mfano wake au wenye mrengo kama wake, na kadhalika atujalie ikhlas, tuwe kazi hii tunayoifanya tunaifanya lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vingine. Bado bwana Yusuf bin Diwan mpaka sasa anatapatapa, amekuwa kama mfamaji. Mfamaji alivyo akizama ndani ya maji yakimuibua juu, anatafuta tamwani pia akajishikiza, akaona kwamba huenda akanusurika kupitia hicho atakachokishika, lakini hakimsaidii kitu chochote. Sasa ndio hali aliyokuwa nayo bwana Yusuf Diwani kwa sasa hivi. Mimi namwambia bwana huyu kwamba muda wa kuwa amewachokoza masalafi Ahlus Sunnati wal Jamaa as-salafiyun, na hataki kukoma na jambo hili, afahamu kwamba ni kama amechokoza nyuki, lazima sindano zake atazipata. Kila atakavyoenda huku atukane, akebehi, alete maneno ya kinyaa, sisi hatutomwachia biidhnillah. Sasa huyu bwana katika kuhangaika kwake na kutapatapa kutafuta usaidizi wa hapa na pale, nimeona juzi kamposti tena bwana mmoja aitwaye Ayubu Kibwengo, kijana mmoja wa Pongwe hapa, ambaye tushai kujibizana naye kwa kipindi cha nyuma huko kuhusu mada hii ya istiwaullah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa amefeli, na baada ya kuwa ameshindwa hoja akauliza maswali ambayo ni ya mushabbiha, watu wenye kumfananiza Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Mimi nikamwambia hayo ni maswali ya kike kwa mujibu wa maneno ya Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala aliposema, wa hadhihi aidan min hujaji an-nisa wasibyan wa man laysa indahu bayan, kwamba hizi hoja pia wanazozileta hawa mushabbiha, watu wanamfananiza Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake kwa kudai kwamba eti Allah hayuko juu ya arsh na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashuki mpaka mbingu ya dunia, imebaki theluthi Ya mwisho ya usiku. Hizo ni katika hoja za kike na hoja za kitoto na hoja za mtu ambaye hana bayani. Kwa hiyo tukamwambia acha maswali ya kike na hata yajibu maswali haya. Yeye akashikilia maswali hayo akaona ni ushindi, hali ya kuwa ni maswali ambayo ni ya kike, maswali ya kitoto na maswali ya mtu ambaye amekosa hoja. Sasa Bwana Yusuf bin Diwan anazidi kumleta mtu yule na kumposti katika chaneli yake. Sasa nataka nimwambie Bwana Yusuf bin Diwan kwamba huyu mtu unayemposti na kudhani kwamba ni mwiba wa koo kwetu au kwangu, ufahamu kwamba hana chochote, hana kima. Kwanza watu wenyewe wa mji wa Pongwe hapa wala hawamzingatii kamwe. Kizungumza kwenye msikiti wake yuko na vitoto vitatu na wazee si wawili, hakuna anayemuona thamani kwa lolote, bali watu wamsema vibaya mpaka masufi wenzake wamuona kwamba ni kijana ambaye ana matatizo ya kiakili kwa yale mazungumzo anayozungumza na vile asipokuwa anatulizana katika sehemu moja na matusi yake yasiyokuwa na msingi wanamtuhumu. Na haya anayozungumza na ushahidi nayo, na ni mambo yako wazi kwa mtu ambaye anaishi hapa Pongwe wala hashangai haya anayozungumza. Kwa hiyo wewe kumchukua yule ukamfanya kama ushahidi ni kukalia kutibovu na linakaribia kukuangusha, bali lishakuangusha, lakini hukubali la kuangusha, wapanda tena, alafu ukipanda wakalia tena kutibovu hilo hilo. Bila shaka umefeli kwa kiasi kikubwa sana Bwana Yusuf bin Diwani. Sasa nataka nikwambie kwamba huyu kijana huyu Bwana Ayubu Kibwengo ni bidhaatun fasida kasida, ni bidhaa ambayo ishaharibika na imedoda, haina soko, kila ukipeleka sokoni haiuziki. Sasa ukimleta huyu unajisumbua bure. Make yeye akija anasema nijibu maswali yangu, maswali yangu, asema ya kike ya kike, basi jalia mimi mwanamke kweli, mimi mwanamke, basi ajiita mwanamke yeye mwenyewe pia. Make nimemsikiza juzi anajiita yeye mwenyewe kwamba ni mwanamke, basi nijibu, kwani mkeo akikuuliza maswali ujibu? Sasa hayo tushapitwa na wakati. Sisi hatusumbuki tena na hawa wa chini yako Bwana Yusuf Diwani, twakutaka wewe maadamu ushajitokeza hivi mikia mikia hivi hatuvitaki tena. Tutaki kichwa cha pweza hiki tukiponde kwanza, ili kiwe na adabu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uache mchezo katika jambo la dini. Kwa hiyo Bwana Ayubu Kibwengo tushafunga mafaili yake kama kadiani, hana thamani tena kwetu sisi. Si tuko na wewe ila yasha Allah. Lakini ikitokea akatokea mtu wa kukujibia ambaye tunamuona ana muonekano zaidi yako na ana maarifa zaidi yako, tutamkamata huyo, tutakuacha wewe. Yaani kupumua kwako wewe, atokee mtu mwenye maarifa kuliko wewe, mwenye jina kuliko wewe, alafu aje kutetea upuuzi wako huo, tutamkamata huyo, wewe tutakuachia. Lakini muda wa kuwa hakuna anayekusaidia, wafamaji peke yako, sisi tutapambana na wewe biidhnillah mpaka pumzi yetu kuondoka, na tunamuomba Allah atuthibitishe katika hilo. Lakini pia katika vitu ambavyo tunavizingatia kwako, hata kama utasema sijibu, si kadha na kadha, yale maneno yaleta ya uongo uongo kwamba sijibu hali ya kuwa wajibu, sisi tunakwambia wewe ni kama ubao, ubao wa kuwafundishia makhurafi wenzako wote, kwa sababu shubhati unazozileta wewe, hoja na shubhati unazozileta ndio za makhurafi wote duniani, kwa maana wewe una copy na kupesti. Kwa hiyo sisi hatukuangalii kama wewe peke yako, tunawaangalia masufi wote wenye tabia kama zako na kadhalika hoja zao kama zako. Kwa hiyo tukikujibu wewe, tumewajibu wote wenye mrengo na mashehe wanaofanana na wewe. Kwa hiyo wewe endelea kuzungumza, kila unavyoendelea kuzungumza, walillahi alhamd, unazidi kuufunua ule usufi na watu kujua kwamba kwenye usufi hakuna hoja. Kwa hiyo wewe endelea kuzungumza tu, kila unazungumza unajikashifu, kwa sababu sisi tukija tunaponda hoja zako unazokuja nazo, unabaki mtupu, kesho unaleta jingine tunaliponda, na watu wanazidi kuelewa mpaka sasa hivi alhamdulillah. Pamoja na kwamba wewe wajiliwaza kwamba sisi alhamdulillah tupigiwa simu, watu wanabadilika, uongo. Bali sisi ndio tunapokea simu za kweli hasa kwamba jamani, hii kazi mnayoifanya msiache, inatubainishia mengi tuliyokuwa hatuyajui. Walillahi alhamd, kwa sababu ni kweli sisi tutatoa hoja, tukizungumza tutataja ayat, ahadith, aqwali za salaf, Wewe ukija waja kutukana, oh, unajua hawa jamaa kia mshahara kutoka Vatican, unajua hawa jamaa wamekuja kufarikisha umma. Ushahidi uko wapi? Waleta maneno matupu bana. Alafu watakaowalaze Waislamu wenye ghera na Uislamu wao, bila shaka huwezi kufaulu bwana Yusuf bin Diwan, na hajawahi kufaulu mfano wako na wala hatofaulu mfano wako. Na huenda Allah subhanahu wa ta'ala ameusaliti ulimi wako dhidi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa salafiyun, ili Allah idhihirishe haki kupitia ulimi wako wewe, kwa sababu ukizungumza sisi tutajibu, ukizungumza tutajibu. Lolote utakalolileta muda wa kuwa lina mwelekeo wa kujibiwa na linaonekana ni shubha ya kuweza kuwapoteza watu, sisi tutaliweka bayana biidhnillah, na tutaliweka wazi kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo kila unapozungumza haki inazidi kudhihiri, na ndivyo Allah anavyojalia katika jambo la haki na batil. Huwa Allah anawasalitisha watu wa batil kwa watu wa haki, ili watu wa haki waidhihirishe ile haki iliyopo kwao na jambo likae wazi. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aidhihirishe dini ya kweli na iwe sawa katika jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu waufahamu ukweli, waachane na batil. Huenda mambo mengi yalikuwa yamejificha kwa watu, walikuwa hawayajui, lakini sasa hivi wayajua kupitia wewe. Leo ni nani Muislamu anayefuatilia kuanzia upande wenu nyinyi na upande wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambao walikuwa hawajui mambo ya istiwa'ullahi ta'ala na pengine wana shubhati kuhusu haya, leo wameyafahamu? Ni wangapi kupitia mijadala hii? Bila shaka ni wengi, na kila unapozungumza watu wanazidi kufungukiwa. Alhamdulillah ala ni'mati al-islami was sunna. Sasa huyu bwana, kuna swali huwa tunamuuliza kila mara kwamba maneno unayoyaleta wewe kila mara, Allahu mawjudun bila makan, kwamba Allah yupo pasi na mahala. Je, haya maneno ni Qur'an, ni sunna au ni kauli ya salafu gani? Yeye azunguka huku azunguka kule, oh, mara swali la kipuuzi mimi nishinde kujibu, mara sina haja ya kujibizana na wapumbavu, mara siwezi kujibizana na watu wa porini huko, porini Pongwe, huko Pongwe ndio kuna Ayubu Kibwengo huyo anayemposti kwenye chaneli yake. Sasa sijajua huyo Ayubu Kibwengo yuko Pongwe nyingine isiyokuwa porini, alafu mimi ndio niko Pongwe ambayo yuko porini, kiasi ambacho maneno ya Ayubu Kibwengo yawe na thamani kwake, ya kwangu yawe ya mtu wa porini. Wewe bwana, mbona huna mizani ya kufikiria wewe unapokuwa unazungumza? Ayubu pia yuko Pongwe, huku porini unakokusema ndipo Ayubu Kibwengo alipo. Huyo unayemsapoti na mnakuwa pamoja katika hoja zenu ambazo hazina mashiko juu yake. Sasa huyu bwana baada ya kuzunguka huku na kule huku na kule, juzi bwana akajibabadua, akaanza bwana huyu kuzungumza, akaleta maneno haya ya Allahu maujudun bila makani, kwamba sisi twasema Allahu maujudun bila makani.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tunasema Allahu maujudun bila makanin, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya sehemu.
Yalla. Bila makan. Sehemu.
Sasa kuna majitu yana akili ndogo, anasema kama yupo bila ya sehemu, maana yake huyo aliyokuwepo bila ya sehemu, maana yake hayupo.
Aya.
Jamaa wana akili ndogo sana. Ukisikia kipo bila ya sehemu, maana yake ndo hakipo.
Kipo.
Ni hatari sana.
Sasa kwa akili ndogo tu watu waambie wameona wapi ulipohifadhiwa upepo umekaa hapa, ili mtu akiwa anakwenda akaupata akaupatie pale.
Sahihi. Hata roho katika mwili wake atuambie imekaa wapi. Maana yake haipo kwa akili za, yani wana akili ndogo mno, sijawahi kuona hawa watu.
Haipo za wewe. Na anatembea hata mimi bana imekaa wapi?
Imekaa sehemu fulani, roho yangu mimi iko sehemu fulani, aseme. Wahuni wakubwa hao. Yaani ukisikia zile hoja zao, wao wanaona bonge za hoja.
Afu kumbe za ho.
Wallahi kumbe ni hoja tafihi kabisa yani. Yaani ukiamua kusema udili nao ni sekunde mbili tunaweza kuporomosha vioja hoja vyao vyote.
Sitomuuliza huyu bwana Yusuf bin Diwan adhallu almudhill kwamba hii qaida ya Allahu maujudun bila makan, je, ni aya au hadithi au kauli ya salafi gani? Na wewe unaposema si tunasema Allahu maujudun bila makan, ukajisema irtijalan kwamba sisi twasema Allahu maujudun bila makan, wewe ni nani katika sheria hii? Je, wewe una uwezo wa kuweka sheria katika Uislamu mpaka useme sisi tunasema? Yaani wewe ukasema sisi tunasema hivi bila dalili za misingi, Wewe ni nani katika hii sheria ya Uislamu? Halafu huyo comedian mwenzako huyo Bwana Hussein bin Diwani huyo anaposema hata upepo hauna sehemu, je, anakusudia kwamba upepo hauko duniani? Kwa sababu duniani ni sehemu. Sasa akisema upepo hauna sehemu, sijajua kama nyinyi huwa mnafikiria mkitaka kuzungumza, alafu mnaichezea sana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa mle bakora sana nyinyi. Eti upepo hauna sehemu. Sasa kwani si uko duniani? Na duniani si sehemu? Sasa maana yako ni nini kusema upepo hauna sehemu? Kwa mfano mtu akisema leo Dar es Salaam kulikuwa kuna upepo mkali sana, kwa maana huo upepo ulikuwa hauna sehemu. Si Dar es Salaam ndio sehemu yenyewe hiyo? Afala taaqilun? Hivi nyinyi hamna akili? Hamfikirii mnapotaka kuzungumza? Mwachezea dini ya Allah Jalla wa Ala kwa mambo tafia, mambo ya kipuuzi kabisa, mwaleta upuuzi katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Na huyu bwana Yusuf Diwani, kwa sababu akili zake zafanana na huyu mdogo wake, huyu comedian mwenzake huyo, na yeye akasema eti hata roho haina sehemu, tuambie roho yako iko wapi? Kama mlivyomsikia hapa akizungumza. Hivi kweli haya maswali ni ya mtu mwenye akili timamu? Akazungumza kwamba tuambie roho yako iko wapi? Siko kwenye kiwiliwili. Kwani sio mahala pako kwenye kiwiliwili? Roho iko katika kiwiliwili, lakini hatujui ikoje au yani umbile lake likoje, hayo hatujui sisi, lakini roho iko katika kiwiliwili. Ndio maana ikiondoka roho, basi kwa wakati huo mtu anakuwa ameondokewa na uhai wake. Nasallallahu husna al-khatima. Lakini roho mahala pake ni kwenye kiwiliwili, kwa hiyo ina mahala. Acheni kuwazuga watu kwa mambo ya kipuuzi na mambo ambayo mnayatunga wenyewe na kuyatengenezea mazingira ili mkanushe uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya arshi, na hali ya kuwa ayat na ahadith, aqwali za salaf zimesheheni katika kulieleza jambo hilo. Sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yuko juu ya arshi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, amintum man fi as-samaa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Na ayati ziko nyingi zinazoelezea kuwa Allah Jalla wa Ala yuko juu ya arshi. Hatuna haja ya kuzirudia kwa sababu tushazikariri sana katika vipindi vya nyuma huko. Walillahi alhamdu wal minna. Lakini bwana huyu anapodai kwamba si tuna akili ndogo sana, mimi naona hakika hasa kwa mtu ambaye ana akili na ufahamu anayemsikiliza bwana Yusuf bin Diwani kisha akatusikiliza sisi, anaona kabisa watu wenye akili ndogo sana tena ambazo hazina tafakuri ndani yake ni wao, kwa sababu wanahoji mambo ya kitoto, eti roho haina mahala, upepo hauna mahala. Sasa hizi ni hoja za kitoto. Hata mtoto mdogo ajua kwamba roho mahala pake ni mwilini, ajua kwamba upepo mahala pake ni hapa duniani, huko hapa duniani unakuwa sehemu maalum. Inawezekana upepo leo ukawa Pongwe, mara uko sijui wapi Dar es Salaam, mara sijui uko Tanga mjini, upepo. Sasa wasemaje kwamba upepo hauna mahala? Alafu huyu bwana kujifanya eti mimi nikijadiliana nao hawa dakika mbili tu ishamaliza hoja zao, sekunde mbili, kwamba sekunde mbili ishamaliza, wakati swali moja tu limemtoa jasho. Huu sijui ni mwezi wa 4 takriban tunajadiliana, anakuja anarusha rusha maneno, anajifanya sijadili. Swali moja tu la Allahu mawjudun bila makan, haya maneno umeyapata kwa salaf nani? Hajawahi kujibu mpaka leo na hatojibu mpaka kiyama biidhnillah. Alafu asema mimi nikiamua kujadiliana nao hawa sekunde mbili tu, amua tuone, huwezi, umeshindwa hoja na ukakimbia, badala yako kaanza kuleta hoja ambazo hazina msingi, waleta hiki mara watoa hiki, wachanganya tu, warukaruka kanzi hizi. Ukimpiga kwenye uso akimbia kwenye paja, ukimpiga kwenye paja akimbilia kwenye mkono. Ndio tabia ya nzi. Sasa ndio tabia alizokuwa nazo bwana Yusuf Diwani, tabia za nzi. Sasa bwana Yusuf Diwani tunataka tumwambie kwamba hoja za Ahlus Sunnati wal Jamaa huwezi kuzijibu, kwa sababu wao wamesimama katika misingi ya kitabu cha Allah, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Hajawahi kushindwa Ahlus Sunnati wal Jamaa akijadiliana mtu wa bid'a, labda itokee ilmu iwe kidogo kwamba haya masala hakuyajua, lakini si kwamba hoja za kumjibu mtu wa batili hazipo, zinakuwepo, isipokuwa mtu inawezekana ilmu yake ndogo hakuyadiriki hayo, akawa ameshindwa kwa sababu ya hilo, lakini si kwa sababu hakuna hoja kwa Ahlus-Sunnati wal Jamaa. Na mimi nakwambia biidhnillah, Hapa muda wa kuwa unajadiliana na Ahlus Sunnah wal Jamaa huwezi kuwashinda kihoja kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikilizeni huyu bwana alipojitutumua kutaka kujibu hilo swali ambayo ni mwiba wa koo kwa watu wote wanaodai madai kama yake.
Sasa sikiliza maneno haya. Dalilu ala tanzihi llahi anil makani wal jiha min alhadith. Tunaposema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya sehemu, tunatarajia sunna au tunaegemea katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Sehemu. Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, rawahu al-Bukhari wal Baihaqi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa? Anasema kana Allahu, alikuwepo nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun shay'un ghayruhu, na wala hakikuwepo pamoja naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kitu chochote.
Chochote.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo, na katika uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala hakukuwa na chochote.
Chochote.
Unawezaje kusema ana makani, ana sehemu? Ukisikia yupo na hakukuwa na chochote, wewe unaelewa nini?
Chochote.
Hizi lugha ni lugha kubwa sana, zinahitaji watu wenye akili kubwa.
Yupo tu.
Masalafi uchwara aka mawahabi, akili zao ni ndogo, maarifa ya lugha hizi yamewapitia mbali mno katika hali za namna hii.
Ni mdogo.
Alikuwepo Allah na hakukuwa na kitu chochote.
Chochote.
Maneno ya nani hayo? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza, wa maanahu, na maana yake anna Allaha lam yazal mawjudan, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwa yupo.
Yupo.
Ni kitendo ambacho kinachofidisha kufanyaje?
Kuendelea.
Kuendelea. Maana yake alikuwepo, yupo na ataendelea kuwa yupo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuwepo.
Fil azal, toka huko tangu na tangu. Laisa ma'ahu ghairuhu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na chochote wakati yupo yeye Allah peke yake.
Peke yake.
La maun, hakukuwa na maji, wala hawaun, wala hakukuwa na hewa, wala ardhun, wala hakukuwa na ardhi, wala samaun, wala hakukuwa na mbingu, wala kursiyun, wala hakukuwa na kursi, wala arshun, wala hakukuwa na arshi, wala insun, wala hakukuwa na jini we mwanadamu, wala jinnun, wala hakukuwa na jini, wala malaikatun, wala hakukuwa na malaika, wala zamanun, wala hakukuwa na muda, wala makanun, wala hapakuwa na sehemu. Mwenyezi Mungu yupo. Vyote hivi hakuna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo.
Yupo.
Ndo Allahu maujudun bila makan. Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu.
Sehemu.
Kwanza Bwana Yusuf bin Diwan, mimi nahisi ukiwa unazungumza masala haya unahisi unaongea na watu mazuzu, mazezeta, labda wajinga, wasio na elimu, wasioelewa mambo ya kielimu kabisa. Yaani wazungumza na watu wa maporini huko wasioelewa chochote katika mambo ya kielimu. Na hii ni khiana katika ilmu. Sasa mimi nikuulize swali. Hivi unapotwambia sasa sikilizeni maneno haya, alafu kaanza kuyataja yale maneno, ukazungumza hapo, si anasema hivi, si asema hivi, si asema hivi, huyo mzungumzaji ni nani? Ni wewe mwenyewe umeyatunga hayo maneno ukayaandika kwenye daftari ukaanza kutueleza kwenye makaratasi yako hapo, au umeyatoa labda kwenye mtandao huko, kwenye Google huko, au kwenye ChatGPT. Sisi hatuelewi umeyatoa wapi, na mimi nina hakika umeyatoa huko. Maneno yasiyokuwa na sanadi hayo, kwa sababu tu yamekuunga mkono, umeyakuta mtandaoni, ukayabeba, ukaenda ukayaprinti, ukajifanya kama vile ni kitabu fulani hivi. Sasa ungekuwa mwadilifu wa mambo ya kiilmu, ungetajia haya maneno ni ya mwanachuoni fulani, msikilizeni mwanachuoni fulani katika kitabu fulani asema hivi, ili kama umetudanganya twende tukasome huko tukajue, je, maneno yapo kweli? Tutajie kitabu. Huo ndio uadilifu. Sasa wewe jamaa Huyu jamaa anataka kuturudisha katika zama za mawe. Yaani usikilize maneno. Kuna msemaji mmoja alisema haya mambo ya ngano za watu wa kale sisi hatuzitaki. Tutajie kitabu. Ni kitabu gani? Na mwanachuoni ni nani aliyesema maneno haya? Lakini habari ya kutuambia sikilizeni maneno haya, maneno gani? Hatuna haja ya kuyasikiliza maneno yasiyokuwa na sanad. Tuambie ni nani msemaji. Na hiyo ndio ilmu, kama tunavyofanya sisi. Tukwambia rejea kitabu fulani, rejea kitabu fulani, rejea kitabu fulani. Hiyo ndio ilmu. Lakini kuanza kutulazalaza hapo kutuambia msemaji fulani akasema, alafu maneno yenyewe ya batil. Maneno ya nukuu ni maneno ya batil. Msemaji ni katika ashaira wenzenu hata kama hujamtaja. Sasa tutajiaminisha vipi kwamba msemaji ni huyu? Kwa hiyo inatakiwa uwe na taanni katika jambo la ilmu, na kadhalika uwe na umakini wa kunukuu. Ukinukuu mseme msemaji ni nani, na si kutuletea maneno matupu ukatuambia msemaji fulani kasema, au msikilizeni huyu msemaji amesema hivi. Msemaji gani? Siku moja nishai kukuambia kwamba wewe unapozungumza sasa hivi ujue kwamba unajibiwa na Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ukizungumza tutakudai unachokizungumza ni kipi, umekitoa wapi, kwa dalili. Kama ni dhaifu tutakwambia hiki hakipo. Ukitudanganya tutakwambia hapo umetudanganya bwana Yusuf bin Diwan, kama umetudanganya kutufunga kamba kila siku, hautokubaliwa mpaka uelewe kwamba tunachokizungumza ni jambo la ilmu na wewe uko katika batil. Usipoelewa wewe, waelewe watu wako kwamba wale wanaokupenda, arbabu wako wale na vipenzi wako wanaokuhami na kukuona wewe ni shekhe, wajue kwamba huyu ni shekhe muongo katika jambo la dini, hafai kuzungumza huyu, hafai kuwa mwalimu wa madrasa huyu, hafai kuisemea dini ya Allah Jalla wa Ala. Kafanye mambo yako mengine huko unayafanya, lakini jambo la dini achana nalo, kwa sababu wewe huna uwezo wa kulisimamia jambo hili. Wazungumza batili alafu ataka watu kuache, haiwezekani hiyo. Kisha huyu bwana akaileta hadithi iliyo katika Sahih Bukhari, wa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru, alikuwepo Allah na hakukuwepo kitu kingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akasema rawahu al-Bukhari wal Baihaqi, akasema hivyo, nadhani mmemsikia. Sasa huyu bwana kwanza, hakuna mwanachuoni anaitwa Baihaqi, al-Baihaqi, hakuna huyu mwanachuoni kwa shadda ya qaf, hakuna. Sawa sawa ni al-Baihaqi. Kwa hiyo ungesema rawahu al-Bukhari wal-Baihaqi na sio al-Baihaqi. Majina ya wanachuoni yenyewe huyajui bwana, wewe unayaharibu majina ya wanachuoni kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao katika jambo la dini. Halafu waja kututuhumu sisi kwamba tuna maarifa madogo, hatuna ilmu sisi. Wewe majina tu ya kuchanganya, usiniambie hicho Kiarabu unachokisoma, majaka matupu. Kisha huyu bwana baada ya kuisoma hadithi hii akaanza kuiletea sharhi kutoka mfukoni mwake, kwa eti ukisikia hadithi hii ni lugha zinazohitaji akili kubwa, sisi wenye akili ndogo na maarifa madogo ya lugha hatuwezi kuyaelewa haya maneno. Sasa mimi kila siku huwa namhoji huyu bwana Yusuf bin Diwani, huyu muongo mkubwa huyu, kama hivi kuna mtu mjinga aliyejibebesha ushehe, ambaye amejitangaza ushehe wake, asiyejua kusoma Qur'ani, asiyejua anachokisoma, asiyejua anachokisema, wala hajui lugha ya Kiarabu, hajui lugha ya Kiarabu na ibara za Kiarabu, wala hajui kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata majina ya wanachuoni pia yakosea, hayajui. Kama huyu bwana huyu. Kuna jahil katika jambo la dini ya Allah Jalla wa Ala, anaizungumzia dini ya Allah na kuwatukana wenzake kama huyu bwana? Bila shaka hakuna mwenye ujasiri wa kuizungumzia dini ya Allah Jalla wa Ala. Haogopi huyu bwana huyu, hamuogopi Mola wake Allah Jalla wa Ala. Kazi yake kutukana tu, kuwatukana Ahlus-Sunna, hali ya kuwa hana maarifa katika jambo la dini ya Allah. Alafu akitoka hapo aturushia ugonjwa sisi kwamba hawa mawahabi wana maarifa madogo, si kadha na kadha. Basi wewe hujirekebishi wewe. Sasa hii hadithi uliyoitaja hapo, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru, mtu wa kwanza aliyeijua maana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameileta yeye na kuielezea. Kadhalika wameijua wanafunzi wake maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kadhalika walijua waliokuja baada yao, waliojifunza kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika waliokuja baada yao, na ahlu sunnati wal jamaa wanaijua hadithi hii. Sasa je, nataka nikuulize, huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema hivyo kwamba kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru, je, si ndio yeye aliyesema kumuuliza jaria yule jaria tuliyemtaja wa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu, alipomuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi samaa, akasema Allah yuko juu. Akathibitisha imani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukiri kuwa Allah jalla wa ala yuko juu. Tulitoa maelezo hapa ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala namna alivyofanya istinbat ya kuthibitisha kuwa Allah jalla wa ala yuko juu ya arshi kupitia hadithi hii. Na hadithi hii ni mwiba wako kwenu, hamwezi kuijibu. Ulitapatapa ukaenda huku ukarudi huku, mwisho ikakushinda hadithi hii kuitolea maelezo. Tukakwambia huu ni uthibitisho kwa Allah yuko juu ya arshi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza jaria aina Allah, faqalat fi samaa. Na hayo ndiyo maumbile ya mwanadamu, kwa sababu kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa uzaliwa kwenye maumbile ya Uislamu. Mwanadamu anayezaliwa uzaliwa akiwa na maumbile ya Uislamu. Wenye matatizo ni wazazi wake, fa abawahu yuhawidani au yunasiranihi au yumajisanihi. Sasa bwana huyu Yusuf Diwani alipochafuliwa akili yake na mafalsafa na ahlul kalam wal mantiq, wakaivuruga vuruga akili yake, ikawa yeye hajui Mola wake yuko wapi, akabaki kusema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala. Jambo la pili namuuliza bwana huyu, je, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama sifa za viumbe? Kwa maana ya kwamba akisema Allah yupo juu ya arshi au Allah yuko juu ya viumbe wake wote, je, hilo linalazimu kuwa eti Allah yuko kama viumbe wake wanapokuwa juu? Kama mtu yuko gorofani au amepanda ndege, je, ndio maana yake ni kama kuwa Allah jalla waala juu ya arshi kama viumbe wake? Je, hilo linalazimu hilo? Swali la tatu namuuliza huyu bwana, je, salaf ambao ndio waliotunukulia hiyo hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kana Allahu walam yakun shay'un ghayruhu, hawakujua aya inayosema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi? Je, hawakujua aamintum man fi samaa? Je, hawakujua ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salih yarfa'u, na mfano wa aya kama hizi na ahadithi za sifat za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? Je, hawakuzijua hawa waliotunukulia hadithi hii? Mpaka uje uielewe wewe mwenye akili kubwa, bwana Yusuf bin Diwan. Swali la nne namuuliza huyu bwana, kwani ukisema Allahu maujudun hapo hujamfananisha Allah na viumbe wake? Kwa sababu na viumbe wapo. Ukisema Allah yupo na viumbe pia wapo. Je, kuwepo kwa Allah jalla wa ala ni kama kuwepo kwa viumbe wake? Kwa hiyo tuseme kwa sababu Allah yupo na viumbe wapo, kwa hiyo hii ni tashbihi, na sisi tunataka tumfanyie Allah subhanahu wa ta'ala tanzihi, tumtakase kutokana na sifa za viumbe. Kwa hiyo viumbe kwa sababu wapo na Allah yupo, basi hapa hapana, inatakiwa tufanye ta'wili kwenye Allahu maujudun, tuseme hapana, ni hivi na hivi na hivi, ndivyo. Swali la tano tunapomuuliza huyu bwana, tunaposema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote mfano wake Allah, na yeye anasikia na anaona. Je, viumbe wake wanadamu, majini, wanyama na wengineo na wadudu hawasikii wala hawaoni? Je, hapo pia tumemfananisha Allah na viumbe wake? Eti kwa sababu Allah anasikia na kuona na viumbe wanasikia na wanaona, basi inatakiwa tuseme ile wa huwa samiul basir tuifanyie ta'wili, kwa sababu tukisema Allah anasikia na anaona tutakuwa tumemfananisha na viumbe wake, na kwa sababu na wao wanasikia na wanaona. Je, ndivyo? Jambo la sita tunamuuliza huyu bwana, tunaposema alquranu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, je, viumbe wake hawana maneno? Wanadamu na majini hawana maneno? Bila shaka na wana maneno yao, wana maneno wanazungumza na wana maneno wameandika.
Je, hapo hatakuwa tumemfananisha Allah na viumbe wake kwamba Allah ana maneno na viumbe wana maneno? Hayo ni maswali na kuuliza, njoo uyajibu. Sasa majibu yako ulionayo kichwani mwako, maana najua huwezi kuyajibu haya, lakini yale majibu yanayozunguka kwenye akili yako kwenye haya tunayokuuliza ndiyo majibu yetu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa juu ya arsh. Hayo majibu ulionayo kwenye akili yako yanayokuzunguka kwamba tukisema hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo uwepo wake Allah Jalla wala juu ya arshi haufananishwi na uwepo wa kiumbe chochote juu ya kitu kingine. Kwa mfano, mwanadamu yuko juu ya gorofa au kapanda ndege au si kapanda kwenye mwezi huko, huwezi kufananisha ule ujuu wa mwanadamu anavyokuwa juu kwamba ndio kama kuwa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya arshi. La, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake. Lakini Allah yuko juu ya arshi. Kwa hiyo sifa zake Allah Jalla wa Ala taliqu bijalalihi, zinalingana utukufu wake. Kuwa kwake Allah Jalla wa Ala juu ya arshi hakufanani na kiumbe chochote kuwa juu ya kitu kingine. Yafahamu hayo bwana Yusuf bin Diwan, acha kuchanganyikiwa. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ni za ukamilifu, na kadhalika sifa zake zinalingana na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hazifananishwi na sifa za kiumbe, hata kama zitafanana kwenye majina. Ikawa Allah anasikia na anaona na viumbe wanasikia na wanaona, lakini kusikia kwake Allah Jalla wa Ala sio kama kusikia kwa viumbe. Ikawa kuna watu wanaishi juu ya magorofa, wako juu ya magorofa huko, watu wamepanda kwenye mwezi, kuwa kwao juu huko sio kama kuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya arshi. Hilo inatakiwa ulifahamu. Na kadhalika fikra nyingine ambayo mnawalazimishia watu kuingiza kwenye akili zao kwamba eti tukisema Allah yuko juu ya arshi basi itakuwa amegandana arshi. Ni nani aliyesema hivyo? Sisi tunasema Allah yuko juu ya arshi kama alivyojisifia yeye mwenyewe na kama alivyojisifia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika. Tunakomea hapo, hatuanzi kuleta tawilat kwamba ikiwa yuko juu ya arshi basi atakuwa hivi. Je, atakuwaje? Hatujiulizi maswali hayo ambayo yanaitwa maswali ya kike kwamba sasa Allah kama yuko juu ya arshi sasa yukoje? Itakuwaje sasa? Hizo ni sifa zake amezielezea mwenyewe. Sisi tunaziamini na tunazikubali na tunanyamaza. Tunaishia hapo hapo kama alivyojieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe. Hatuanzi kufanya tafsiri ya kuanza kuyaelezea au kuzielezea sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anazijua zikoje sifa zake. Sasa huyu bwana Yusuf Diwani, kwa sababu fi qalbihi marad fasadahu Allahu maradan, kwa sababu katika moyo wake kuna maradhi, Allah akazidisha maradhi juu ya moyo wake kwa sababu ya kujitakia ujinga wake yeye mwenyewe. Ikawa maandiko kama haya yanamchanganya, akisoma anatapatapa, aenda huku arudi kule, ashaathiriwa na ahlul kalam. Kila akisoma nusus zinazungumzia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anachanganyikiwa. Lakini ahlus sunnati wal jamaa alhamdulillah wamezielewa hizo ayat na ahadithi za sifat na wakabaki katika maandiko, hawakuongeza wala hawakupunguza. Na hiyo ndio itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa kadima wa haditha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojisifia kwamba yuko juu ya arshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza hili, sisi wajibu wetu ni kuziamini. Amanna bi kullu min indi rabbina, si tumeliamini hilo, tumeziamini hizo ayat na ahadith, tumemwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tumeziamini hizo aya na tunasema yote haya yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuanzi kuhoji sasa akiwa juu ya arshi ina maana itakuwa kadha, sasa akishuka mpaka mbingu ya dunia itakuwa hivi. Hayo hayatuhusu. Wewe lako ni kuamini na kuzipitisha kama zilivyokuja, basi ndio wajibu wako wewe, na si kuanza kuhojihoji maswali ambayo hayana msingi. Ama kudai kwako kwamba hiyo juu ni kiumbe, sababu ni makani, kwa hiyo ni kiumbe. Si tunakwambia Allah ndiye aliyejisifia kuwa yuko juu, na hiyo ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejisifia yeye mwenyewe, na sifa zake Allah Jalla waala sio kiumbe. Hiyo inatakiwa ulifahamu. Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kiumbe. Kwa hiyo Allah yuko juu ya arshi, yeye ndiye anayejua hiyo juu ya arshi ukoje, yeye ndiye anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala yukoje, na ilmu iko kwake Allah Jalla waala, hakuna anayejua.
Sisi letu ni kuamini kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, na ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio kiumbe. Kwa hiyo wajibu wako bwana Yusuf bin Diwani kujisalimisha na kuamini maandiko haya na si kuanza kuhoji, kwa sababu aliyesema ndiye huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuamrisha kuziamini hizo aya na hizo ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hutaki kuanza kuhoji ama kuanza kuhoji hoji kwamba alikuwa wapi kabla ya kuumba hiyo sehemu. Kwanza hutaki kuanza kujiuliza maswali haya, hayakuhusu wewe. Wewe madamu hujaambiwa alikuwa wapi, hayo hayakuhusu. Wewe amini tu kwamba Allah yuko juu ya arshi, basi ya kutosha hiyo. Hutaki kuanza kuhoji hoji kwamba itakuwaje sasa alikuwa wapi kabla ya kuumba hiyo sehemu. Kwani nani kakwambia kwamba huko aliko ni kiumbe? Hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje ni kiumbe sasa? Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi na sio kiumbe. Wewe amini hivyo. Na ndivyo walivyothibitisha maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoambiwa hivyo hawakuanza kuhoji kwamba sasa itakuwaje hivi na hivi kama mnavyohoji nyinyi mafalsafa na ahlul kalam.